Niseme tu nina siku ya tatu toka tuliponana na Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania pale makao makuu jijini Dar es Salaam, na Mheshimiwa Mufti alikuwa na ziara maalum ya kutembelea mkoa wa Dodoma, Manyara na Singida. Na leo pengine ingekuwa ndo hitimisho la ziara yake au ndio mwanzo wa ziara yake, lakini kwa sababu ambazo hazizuiliki leo hatunaye, lakini ni deni ambalo lipo kwenye mkakati maalumu na katika huta rasmia kwamba muda na wakati wowote kwa masiku ya mbele Mheshimiwa Mufti tutakuwa naye hapa wilayani Chemba, wilayani Dodoma, Chemba mpaka hapa Kondoa, hatimaye ataingia Manyara, ataingia Singida na atarejea tena huko alikotoka. Na huu ni utaratibu aliojiwekea Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, kiongozi wetu wa juu kabisa. Kama tulivyoshuhudia katika ziara zake alipotembelea mkoa wa Katavi na alipotoka Katavi na wilaya zake akatembelea mkoa wa Tabora na wilaya zake. Lakini mara tu aliporejea jijini Dar es Salaam aliweka tena safari nyingine ambayo ilikuwa katika mpango wake kazi na utaratibu aliyojiwekea yeye mwenyewe, na hatimaye akatembelea mkoa wa Kigoma. Tunajua mkoa wa Kigoma wenyewe hawasemi kuwa ni mwisho wa reli, wanasema kule ni mwanzo wa reli. Yaani hii reli ukiifuata mwisho utaisha Kigoma, hakuna tena reli nyingine. Mheshimiwa Mufti kwa juhudi kubwa amefanya ziara kwa wilaya zote. Kiukweli ni lazima tumpongeze sana na tuthamini sana juhudi aliyoifanya na aliyojiwekea, kwamba asitembelee tu hizi ofisi za BAKWATA akatosheka, lakini ahakikishe anawatembelea mpaka Waislamu wa ngazi ya chini na akiweka mihadhara ya ndani na nje kwa ajili ya kuwasikiliza Waislamu na kuzungumza nao na kutambua matatizo yao waliokuwa nayo ambayo yanayowasibu kila siku, lakini hali kadhalika kujua maendeleo ya Waislamu wa nchi hii ya Tanzania. Pamoja na ziara hizo, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania aliweza kukagua miradi ya BAKWATA kwa ngazi zote inayohusu mkoa, inayohusu wilaya, inayohusu kata, inayohusu mpaka misikiti na kadhalika. Mheshimiwa Mufti alifanya kazi kubwa sana kuwahutubia makundi makubwa ya Waislamu na kuwaelezea athari ya COVID-19, namna Waislamu wanavyotakiwa wachukue tahadhari kwa makini kutokana na gonjwa ambalo hilo halina baba wala mama wala mwana wala rafiki wala shangazi wala mjomba. Walillahi alhamdu, ni kazi ilikuwa ifanywe na timu kiukweli ya kamati maalumu ambayo ingeweza kuundwa, lakini amejituma mwenyewe Mufti kuhakikisha anauokoa ummati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ili upate kunusurika na janga ambalo linasumbua dunia, COVID-19 au uviko au coronavirus. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, pamoja na yote hayo, alikuwa akihamasisha maendeleo ya Uislamu na ya Waislamu, kuanzia nyumba, kaya, kata, msikiti, lakini wilaya, mkoa mpaka taifa. Lakini kampeni kubwa ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ni kwamba Waislamu wahakikishe wanajikwamua kutokana na hali duni, hali ya ukata waliokuwa nayo, waondoke kuachana na hali hiyo na kuelekea katika hali nzuri ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huku Mheshimiwa Mufti akiwa akinadi sera yake, kauli mbiu yake isemayo jitambue, badilika, acha mazoea. Kauli mbiu ambayo inaendana sambamba na maandiko matakatifu ya Qur'an pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko tayari na hawezi kamwe kubadilisha maisha na mfumo wa maisha ambao watu wenyewe wamejiwekea mfumo huo mpaka watu wenyewe wakubali kubadilika. Usipokubali mwenyewe kujitahidi kubadilika, usidhani Mungu atakubadilisha. Kadari ya Mungu iko pamoja na juhudi yako wewe binafsi. Ukitaka kuwa maskini, ukichagua umaskini, utaishi na umaskini. Ukitaka kuchagua ujinga mpaka kufa, utakuwa mjinga mpaka kufa. Ukitaka kuchagua utajiri ukafanya juhudi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maneno yanayosema Mtume Muhammad, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu, Mwenyezi Mungu yu tayari kumsaidia mja muda wa kwamba mja mwenyewe yu tayari kumsaidia ndugu yake na kujisaidia yeye mwenyewe. Haya yote ni maendeleo Mheshimiwa Mufti alikuwa akilitaka Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambayo ndio taasisi mama, ionyeshe mfano wa kupiga hatua za kimaendeleo, vitu ambavyo, maendeleo ambayo, miradi ambayo iliibuliwa na wana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mbele ya macho ya Mheshimiwa Mufti, na Mheshimiwa Mufti kupongeza na sehemu zilizokwama Mheshimiwa Mufti kuhakikisha anazikwamua na anazipa njia ya kujikwamua ili tuweze kusonga mbele katika kupeleka gurudumu letu la Uislamu mbele zaidi, na tusonge mbele zaidi na tutoke hapa tulikokuwa kuelekea sasa kwingine. Salamu za Mheshimiwa Mufti, anawataka mashehe na walimu, maimamu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya ukata na ukame wa mvua iliyoadimika, na mnaelewa umuhimu wa mvua. Mheshimiwa Mufti alitoa kauli aombwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wafunge. Na tulishuhudia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, alipowachukua mashehe lakini pamoja na viongozi wa dini wengine wa Kikristo pale Mwanza, hospitali ya Bugando, Akakata hutuba yake asianze mpaka viongozi wa dini kwanza waombe mvua. Na walillahi alhamdu, dua iliyoombwa na Mheshimiwa Mufti pale pale Mwenyezi Mungu Subhana alionyesha maajabu na mvua ikanyesha. Na jana tu siku ya Alhamis, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali alitoa tamko kupitia katibu wake wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Saidi Sendenga Chizenga kwamba autangazie umma wa Kiislamu wamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kumwomba Mungu na Mungu akashusha mvua. Tusishangae watu wa Kondoa au Dodoma, mbona sisi mvua tunaiona kwa nadra? Wenzetu sehemu za pwani wana mvua mara mbili. Kuna mvua zinaitwa za vuli na mvua hizi zingine huwa tunashare nao, lakini wenyewe za vuli zimepita kimya. Ndo kwanza mvua zinaanza sasa hivi, na sisi inshallah zinafika ndondondo, si chururu. Kwa hivyo basi, Mheshimiwa Mufti anatutaka tusichoke kumwomba Mungu. Wanaoendelea na kunuti waendelee na kunuti, wanaendelea na ibada kama zile kawaida za kuomba mvua waendelee nazo. Lakini pamoja na hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu tutakapoona mvua baada ya Mwenyezi Mungu kutujibu dua zetu. Mwisho si kwa mwisho zaidi, Mheshimiwa Mufti anatutaka tubadilishe hutuba zetu. Tumehutubu sana swala, watu wote wanaswali. Tumehutubu sana kutendeana wema, watu wanatendeana wema, wasiotaka kutenda wema shauri yao. Lakini Mheshimiwa Mufti anataka kwa waalimu, maimamu, mashehe tuizungumze sana nguzo ya zaka. Nguzo ya zaka haifahamiki, na dalili kuonyesha kwamba nguzo ya zaka haifahamiki, watu wana shahada ipo kumshuhudia Mungu na Mtume Muhammad katika zile arkanul Islami khamsa, watu wanazo. Lakini pamoja na hivyo watu wanafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanasimamisha swala, watu wanakwenda kuhiji Maka, lakini hii zaka kana kwamba sio katika nguzo za Uislamu, kana kwamba ni nguzo mansukh. Matajiri lile tamko alilosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili, yale maneno aliyoambiwa Mtume Muhammad, khudh min amwalihim, haya maneno bado hayajulikani. Matajiri wakifuatwa kutoa zaka, matajiri ni amri, na mashehe lazima tuhakikishe tunawaamrisha na tunawafundisha na tunawaeleza matajiri wale ambao mali zao zimefikia sehemu ya kutolewa zaka kwamba zaka sio ombi, ni lazima. Na ni lazima. Ulazima huu ameweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nguzo ya zaka bado haifahamiki. Kwa hiyo turejeshe fannul khataba, umbuji wetu wa kutoa hutuba, mawaidha, tujikite sana katika somo la zaka na sadaka. Tumefeli, tumefeli. Leo Mheshimiwa Mufti, kwa kumalizia, siku zote akizungumza, tusije tukataraji Kwamba kuna mtu atakuja kutuletea maendeleo kama sisi wenyewe hatujabuni mikakati ya kupiga hatua za maendeleo. Tusikae kusubiri wafadhili. Wakija wafadhili wanakuja na masharti yao. Wakikukuta we ni imamu, watakwambia imamu, wewe kweli unaswalisha, lakini kiraa chako sisi hatukiridhii. Kwa nini? Kwa sababu wewe unasoma bismillahi jahara, kwa sababu wewe utikisi kidole, kwa sababu wewe huna ndevu, kwa sababu wewe kanzu yako ndefu sio fupi, kwa sababu wewe, kwa sababu wewe. Lakini na ndio wafadhili hao ambao wanakuja leo kutuwekea masharti na kutusumbua na kuutia doa Uislamu wetu, tukabakia ombaomba baada ya kumwabudia Mungu na kumsifu Nabii Muhammad, tunaacha tunawaabudia wao, tunasubiri mpaka mwezi watangaze wao, wahalu majarra. Kwa hizi na kwa hapa nilipofika leo, sina maneno mengi. Niseme huu ujumbe niliotoa, kama angelikuja mwenyewe Samaha Mufti Tanzania angeyasema maneno haya. Nikushukuruni sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Na mimi sitaki nisikilizwe, bali nataka yafanyiwe kazi haya niliyoyazungumza mimi na nyinyi, ili tuwe mkono kwa mkono hadi peponi. Na baada ya hapa sasa mimi nimkaribishe Fadilatu Sheikh Talha Abdallah Kibari. Hapa pana ujenzi, na ujenzi huu ni hayo maendeleo anayoyataka Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania. Na Mufti nilimpa habari nilipokuja kutembelea Kondoa kutazama hali halisi juzi juzi hapa nyuma, nikamwambia kuna nyumba ambayo itajengwa rest house, itakuwa ni nyumba ambayo wanafikia viongozi wa dini baada ya kulala sehemu za shubha. Umeingia kulala lodge ukambua umefuata mwanamke au ulikuwa na mwanamke, ndo mambo yetu tu sasa hivi kuzuazua tu, kwani hawalali watu wengine? Kwa hiyo mashehe haipendezi kulazwa maloji, kulazwa magesti, kulazwa mahoteli. Sheikh Talha anajua kwamba mashehe kwao wanalala wapi.